Wamama hae, wamama hoye. Sasa mimi jambo la kwanza ni kushukuru His Excellency the Governor. Amekuwa rafiki yangu kwa miaka 10. Tumefanya naye kazi vizuri. Nikiomba mradi yeye huniletea. Hii niliomba, amenipa mradi ya milioni 30, si ndio hii ameleta? Tupigie makofi, situpige? Mwaka jana wakati tulikuwa na yeye na Rais Ruto kule State Lodge Kakamega, akaniita tukaongea na Ruto tukasikizana anipe soko Banja. Huyu gavana na Ruto wakanipa soko Banja Market. Inajengwa haijengwi? Tupigie makofi, tusipige? Hiyo ni maendeleo, si maendeleo? Jambo lingine, sisi watu wa Hamisi 2022 mimi niliambia nyinyi, huyu ni mwanasayansi na mwanasayansi hapendi kelele. Huyu anakuanga kwa sky, anaona kesho kabla wewe hujaona. Tupigie huyu jamaa kura arudi. Wengine wakasema sijui nani, sijui nani. Nikasema Ottichilo tena, sijui mlipigia kura, akapata kura elfu karibu 13 hapa Hamisi. Wana Hamisi, nyinyi ni wangwana, ndio maana anarudishia nyinyi shukrani kwa miradi kama hii. Mimi gavana, mimi nakuinamira, ingine ikiweko ya maji unipatie, ili wamama wasiende mtoni. Ama nyinyi mnasemaje? Wamama ni hiyo? Wamama hai, wazee hoye, vijana power, vijana ria, vijana tibim, vijana tialala na warembo mwe. Bas, mimi sasa, mimi nimekuwa MCA wenu miaka 10, si ndio? Mimi nilikuja nikiwa mtoto mdogo sana 2017. Hiyo yote mkanipa kura nikakuwa MCA. Nikarudi tena nikasema huyu bibi ni mrembo, mrudishe niwekemwe mimba ingine. Sasa nimemaliza hiyo mimba ya pili, si ndio? Sasa mimi siku ya leo najua mmenimiss sana. Wamama mko na njaa, wazee hawana kitu ya kwenda shipechi, si ndio? Vijana hawana kitu ya kwenda kuona ball ya World Cup. Nekola amekuja, si baba mwenyewe ako hapa? Kwani nyinyi mnafikiria mtaenda na mia? Eh? Yaani nyinyi mmemiss Kolo, hamjamuona, amekuwa Nairobi na amekuja tena mia hakuna, si ndio? Mtu mwenye anaenda class 2 tena apeane mia, si ndio? Mkono ikwe kaikai ametoka mkono kukura kanyama ishibiriti bakasukari kakwata babakura kapima wanabanja hoye. Sasa mimi nimejua standing orders ya bunge, bunge la county na bunge la National Assembly, standing orders are the same. Sasa mimi nimeiva na nimekuwa kwa mikono ya Dr. Ottichilo, amenifunza na mimi peke yake. Nyinyi mliona wakati niliingia hapa, pole governor, nimeingia kwa kuchelewa, lakini mmeona blessings amewekea mimi. Alishika mimi wapi? Ni mimi MCA peke yake kwa MCA karibu 40, governor huwa ana bless peke yake, si ndio? Hiyo baraka ni ya bure, si ni ya kusonga mbele? Si wazee ndio ubariki watoto? Si nimepata baraka ya kukua mbunge, ya kukua gavana, alafu nikuwe deputy president, alafu nikuwe sasa. Mimi nataka msikize mimi vizuri sana. Gavana hata atawaambia, wakati wa kwanza tulikuwa na pesa ya basari, lakini MCAs hiyo pesa ilitoka. Koti ilisema hiyo pesa yote ipewe wabunge, wabunge ndio watapea nyinyi basari. Hiyo najua maybe Gimosa anawapatia basari. Mnapata?
Sasa mimi nimepata nafasi nikiwa mbunge, nimesema nataka kuleta mfano yule wa Ndindi Nyoro kule Kiharu. Kuna mtu anajua Ndindi Nyoro? Nataka mama anajua Ndindi Nyoro vizuri, uniambie anafanyia nini watu wake, kazi gani, na unaenda na 5,000 saa hii. Ni nani? Ni nani? Nataka mama mwenye anajua. Kuja, kuja, huyu huyu. Kuja. Wacha nianze kuhesabu. Nani anajua? Kuja, mwenye anajua ndio nataka kuja huyu, naacha huyu. Ah, huyu. Haya. Huyu weka chini.
Ndindi Nyoro ni mbunge wa Kiharu MP ambaye anafadhili wanafunzi wakiwa shule, anawapea chakula ya bure, masomo tena anawalipia karo, mzazi analipa tu shilingi 500. Alafu tena ECD wanapata mafunzo ambayo yaliyo bora, lishe bora na tena vitabu bora. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Pigeni huyu mama makofi jameni. Amesema Ndindi Nyoro anasomesha watoto bure na pesa ya CDF. Alafu watoto pia wanapata chakula shuleni na pesa ya CDF. Alafu pia ameshirikiana na gavana, watoto wa ECD wanapata chakula. Na si huyo ni mbunge? Si ni mbunge? Mnataka mbunge kama huyo hapa? Sasa si Msamaria mwema ndio amefika. Huyu mama apate 5,000 asipate? Wana wanasema apate 1,000 nione. 2,000, 3,000, 4,000, 5,000. Yeah? Ah, very good. Huyu mama amepata 5,000, si ndio? Si ndio? Sasa, halo? Halo? Sasa tutulie tusikize. Haya ndio mambo mimi nimesema. Huyo Ndindi Nyoro ni classmate wangu kwa masomo ya masters. Tumekuwa naye kwa kufanya project. Yeye akiwa Nairobi University, mimi nikiwa Masinde Muliro. Amenipa ujuzi nikiwa mbunge, nataka kuleta maajabu hapa Hamisi. Na mimi ni mtoto ya Banja. Na nyinyi watu ya wapi? Si mimi ni mtoto wenu? Mtaacha yule mlizaa, mtamlea. Wamama mtamweka kwa taulu, mfunge kwa leso, mniweke kwa mgongo, alafu mnipigie kura. Nikuwe nani? Nikuwe nani? Sasa mimi nimefika hapo, gavana akitoka mkae tu vile mmekaa hivyo, si ndio? Mimi nataka kupangana na nyinyi kabisa, manake mmekuwa watu wangu waaminifu, si ndio? Mmekuwa watu waaminifu kwa Kolo na mimi nimefurahi, na mimi ni mtu wa Ruto. Sasa halo, mnataka tuache Ruto? Nyinyi mnataka tuache Ruto? Kama mnasimama na mimi na Ruto amenipa soko na mimi na Ottichilo tunaunga Ruto mkono, mnataka muache Ruto? Wale wanasema watasimama na Ruto, nione. Mnasimama na Ruto? Mnataka niwaletee Ruto hapa? Wale wanasema nilete Ruto, nione. Haya, mimi nataka mahali yako hapo State Lodge leo ana meet AFC Leopards. Nataka aone mahali gavana na Kolo wako, watu wao wanasema tu tam. Hebu nione, hebu nione. Ruto, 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 Kolo tano fresh, si ndio? Mungu awabariki sana. Nataka nikaribishe Deputy Governor rafiki yangu His Excellency Wilberforce Kitiezo. Karibu Your Excellency. Utaweza? Mshikilie.
Very good message.